Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, leo tumefikia mwisho aya 32, kwa hivyo tunaanza aya ya 33 ya Surat Lukmaan, na inabakia tena aya ya mwisho ya 34 kumaliza sura hii ili upate kurejea tena sura yote. Na hizi aya mbili za mwisho hizi zimekuja pamoja kwani aya za nasaha za mwisho kwa nasihi binadamu kwa ujumla, wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotumia katika kuanza aya zake. Mara nyingine huwa kama aya ya 33 ya ayuha nnas, na mara nyingine ikawa ya ayuha alladhina amanu. Aya inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Ya ayuha nnas, aya inaanza kwa kuambia watu kwa ujumla, enyi watu. Na Mwenyezi Mungu anapotumia ya ayuha nnas anataka kuwafikishia nasaha watu wote waliokuwa Waislamu, waliokwisha kufahamu, na wengine wanatanabahishwa ili wajue siku kwa siku watapoulizwa wataambiwa tumekwambieni, lakini mmekataa kufuata. Ikawa Mwenyezi Mungu muumbaji anawatakia rehma kila aliyemuumba, na kwa hivyo lazima wazindue. Kwa hivyo inakuja aya hizi ni tanbih, tadhkira, kumbusho, nasiha, kwa nasihi watu, takhwif, kuwatisha watu. Zote hizi zina hizi aya ndani yake mna vitu kama hivi eh? Kwa hivyo kuna tanbih na mtanabahisha, kuna kukhofisha, kuna nini ndani, nasaha nzito nzito, kuna kukumbusha kumzindua mtu. Kwa hivyo hizi aya, ayuha nnas ittaqu rabbakum. Unapokuta aya nyingine wakati mwingine ya ayuha nnas ittaqu llaha mfano, na kuna ittaqu rabbakum, na huyo huyo ni mmoja Allah, na wakati mwingine kutumika rabbakum. Inapokuja ittaqullah, mcheni enyi watu, mcheni Allah. Hapa imekuja rabbakum, yule Allah ambaye ndiyo ilah, Mungu. Sifa za uluhia, sifa za uungu zinapotajwa uziche, umwogope yeye na sifa zake. Na kwa hivyo ana amri zake, if'al bima ya'muruk wala taf'al bima yanhak, fanya anachokuamrisha, jiepushe anachokukataza. Hapa itakuwa nini? Ile khashya taqwa imefika, ucha Mungu umefika wako, kwamba unamwogopa Mwenyezi Mungu, ufanye ile alichokuamrisha na alichokukataza unajiepusha nacho, na hiyo ndio stage taqullah. Kwa hivyo inapokuja ittaqullah ni kitisho zaidi kwamba tekeleza unachotakiwa kutekeleza kwa mujibu anavyokuamrisha Allah. Inapokuja ittaqu rabbakum kama hali kama hii, alladhi khalaqa wa rabba, ameumba na amelea, na tunasema alhamdulillah kwa sababu yeye ndo rabbul alamin. Rabb viumbe vyote, walimwengu wote, yeye ndo Mwenyezi Mungu kaumba, na tunasema alhamdulillah, alhamdulillah kwa dhalik.
Kwa jambo hilo, ittaqu rabbakum, amekuumbeni, amekupa neema zote na kila mnachokihitajia amekupeni na msiohitajia, akakuelekezeni kila kitu, amekuleeni Mwenyezi Mungu. Ittaqu rabbakum, sifa ya tarbawia zimo ndani za ulezi, lakini uluhia taqullah ni kali zaidi. Lakini rabbakum kuna mawasiliano mazuri ili umjue Mola wako zaidi, ili upate kutekeleza yale unataka. Rabbakum alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, wa rabbakum wa atakum min kulli ma sa'altumuh, amekupeni kila alichokupeni bila kuuliza. Sasa huyu ambaye ni rabbukum alikuumbeni hapa, hamuoni kwamba ndio aliyekuumbeni akakupeni siha, akakufanyeni mmekuwa na akili, mmeoa, mmekuwa na watoto. Haya yote haya katika neema za Mwenyezi Mungu, minal wajib, inakuwajibikia antajalu, kujalia taqwa Allahi iwe kama ni shukran, kumshukuru Mwenyezi Mungu, anastahiki shukran. Kwa nini? Linicmatihi alaikum, neema zake chungu zima juu yenu amekupeni Mwenyezi Mungu, kakuleteni min aladam, mlikuwa hamna chochote, hamjakuwa chochote. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, haijampitikia mtu katika wakati katika umri wake hajawa chochote, alafu akakuleta. Kwa hivyo ijadan min aladam, kakuleteni kutokana na hamna kitu, mkaja duniani la ta'lamuna shay, hamjui chochote. Akakupeni nini? Akakupeni nini? Masikio, as-sam'a wal-basara wal-fuad. Na hizi neema kubwa za hisia, Akakupeni haya mambo ili muweze kumjua Mola wenu zaidi, mumsikie vizuri, mumuone mzuri, mumtie moyoni vizuri, mtekeleze maamrisho yake vizuri. Kwa hivyo ikiwa ametuumba kutokana na si chochote, halafu neema zake zikabakia mpaka mtu anaondoka duniani. Wa in kuntum qad kafartum bihi, na hali mmemkufuru, lakini anakupeni, hajakuzuieni. Hastahiki takwa, takwakum, ucha Mungu wenu, kuogopa kwenu hastahiki Mwenyezi Mungu? Naam, hastahiki. Halafu basi akasema baada ya kusema nasu taqu rabbakum wakhshaw, na muogope, iogopeni yauman, hiyo siku, la yajzi walidun an waladihi, siku ambayo walid, mzee, mzazi hawezi kumpa manufaa yoyote waladihi, mtoto wake. Siku ambayo yauman la yajzi walidun an waladihi, siku ambayo mzazi hatuweza kumfaa mwanawe. Allahu akbar. Wala mauludun, wala mwana au na aliyezaliwa. Maulud hajasema wala walad, Kuna mtoto na kuna maulud aliyezaliwa. Wala mauludun huwa jazin an walidihi, wala mwana aliyezaliwa hatamfaa walidi, mzazi wake, lolote, shaia, lolote hatamfaa kwa jambo lolote. Inna wa'da Allahi haq, ujue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, ni ya haki, lazima thabiti, lazima itokezee. Inna wa'da Allahi haq, naam, wa'da haq, Mwenyezi Mungu na ahadi yake ni haki, ni kweli, lazima itokezee kama alivyosema. Fala taghurannakum alhayatu dunya, maisha ya dunia, la taghurannakum, yasikudanganyeni. Fala taghurannakum alhayatu dunya, na maisha ya dunia yasikudanganyeni. Wala yaghurannakum billahi, wala asikudanganyeni na Mwenyezi Mungu nani? Algharur, kila aliyekuwa mdanganyifu. Waqalu shaitan, shetani gharur, kwa sababu shetani Yuidduhum wa yumannihim wama yaiduhum washaitanu illa ghurura. Yauduhum wa yumannihim wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shetani anapangia pangia mipango mizuri na plani nzuri na anatia tamaa tamaa na anawatia azimu sasa katika mambo mazuri mazuri ha? Lakini yote hayo hakupini ahadi shetani, ila yote ahadi za udanganyifu na uongo tu, anataka kukupotezeni na kukutieni shimoni. Kwa hivyo anaposema hapa ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, ni nasaha, anashtua. Unapokuta aya anasema ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, mwogopeni, mcheni Mola wenu mlezi, kwa sababu zalzalata saa, mtetemeko wa hiyo siku ya Kiyama, sauti ilipopigwa baragumu kubwa, kila kitu kitaparaganyika paraganyika, kila kitu kitavunjika vunjika, kila kitu kitatoweka. Zalzalata saa hii shay'un adhim, ni kitu kubwa sana. Atupa picha ili nini? Takhwif, kututia hofu Mwenyezi Mungu, tuiogope siku ya kurudi kwa Mola wetu. Subhanallah. Kwa hivyo anaposema siku ambayo la yajzi walidun an waladi, la baba hawezi kumpa manufaa mtoto wake, wala mauludu, wala chenye kuzaliwa mwana huwa jazin an walidi shay'a, hawezi kumpa manufaa, kumsaidia, kutoa fidia kwa jambo lolote, hawezi. Inna wa'da Allahi haq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Alwalidu kama anataka kumpa manufaa anampa mwanawe kwa ajili ya kumwondoshea alam, maumivu, au sio, hofu, au sio. Sababu na mtoto anapotaka kumpa msaada wote au manufaa babake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya udhalilifu anaoona kwa mzee, heshima yake, ihtiramu yake, alafu anadhalilishwa, anatiwa katika moto, ihana, sio kwa ajili ya alam zaidi, maumivu, la zaidi ihana. Kwa hivyo kila mmoja kwa upande wake hawezi huyu kumsaidia huyu wala huyu kumsaidia huyu. Inapokuja katika sura Al-Ma'arij tuisoma leo, yubassarunahum, anasema yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin, yuko tayari mtu almujrim law yaftadi, atoe fidia min adhabi rabbihi yaumiidhin, kutokana na adhabu ya siku hiyo inayomsubiri, yuko tayari kutoa fidia bibanihi, mtoto wake. Mwenyezi Mungu anasema la yajzi walidu ala waladi wala mauludun huwa jazin an walidi shay'a. Anatamani mtoto wake, anataka kumtoa, wa sahibati, na mkewe kama ndo fidia, ili aepukane na moto. Banihi wa sahibati wa akhihi, anatamani ndugu yake amtoe kama ndo fidia. Halafu na jamaa zake, wa fasilati lati tuwi, jamaa zake waliomzunguka kabila lake wote tatoa, ambapo haitoshi, haitoshi. Waman fil ardhi jamia, na wote ulimwengu mzima kama nawamiliki, akawaomba jamani, nyote nyinyi nisaidieni nitoke katika moto huu. Waman fil ardhi jamia, thumma nini, kisha yunjihi, iwe ameepukana na adhabu hiyo. Ataambiwa kalla, hakuna chochote chenye kuweza kunini, chenye kutosha hapa. Na kila nafsi itakuwa inaogopa kwa siku hiyo, kila nafsi itakuwa nini? Itakuwa peke yake imeshughulika. Fajat sakha yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Huyo anasema kwamba mtoto hawezi kumpa manufaa baba na baba hawezi kumpa manufaa mtoto, wakati mtu mwenyewe anakimbia, atakayo sije babangu akanifuata yule kimbie, sio kwamba hebu nakuja mimi kumtolea fidia babangu, au nakuja kumtolea fidia mwanangu. Siku hiyo yauma yafiru almar'u min akhihi, Kaka yake yule anamwona anamkimbia, wa abihi anamkimbia wake yule pale, mamake yule ummihi anamkimbia, mkewe yule pale sahibati anamkimbia, mtoto wake yule pale bani anamkimbia, kwa sababu likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja hilo jambo alikuwa nalo linamtosha, hataki chochote kingine kuongeza. Kwa hivyo hakuna kwa mmoja yote kuweza kumsaidia mwenziwe. Anasema hapa, akasema la yajzi walidun an waladihi, la mzee hawezi kumsaidia mtoto wake, wala mauludun, hajasema wala waladun. Hapa ni walid na walad, sio? Ingelikuwa walad na nini walid, sio? La, hapa imekuja wala mauludun, kwa sababu walid liwalad anaingia baba kwa mtoto kwa mjukuu, na walad inaingia baba na babu, lakini maulud basi yule hata hasa babake peke yake alimzaa tu maulud.